Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji, na kukaribisha ndani ya chumba cha siri. Mungu ametupa kibali kuwepo tena siku ya leo, na naomba pia uchukue nafasi nzuri kwa ajili ya kumsikia Mungu kupitia sisi. Mungu anataka kusema nini na wewe? Karibu tumkaribishe Roho wa Mungu, tuanze pamoja. Karibu mama, tunatamani utuombee leo.
Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunalibariki, tunalitukuza, tunalihimidi, tunalisifu jina lako, jina lenye nguvu, lenye uweza, lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote. Sante Kristo Yesu kwa ajili ya uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Umekuwa nasi Bwana, umetutetea, umetukinga na hatari nyingi za roho na za mwili. Tumeona neema yako ikitufunika na kututetea wana wako dunia nzima. Ni muda mwingine tena watoto wako na watumishi wako tuko chumba cha siri kwa ajili ya kazi yako. Tunaomba utusaidie tunapoenda kuanza ratiba hii, usipungue wala kutuacha, tushike na utuonekanie. Tunaomba Roho Mtakatifu aliye nguvu yetu atusaidie, atuongoze, atuelekeze kile tunachoenda kukifanya kifanyike kwa utukufu wa Mungu. Asante kwa ajili ya watoto wako, watumishi wa chumba cha siri, watazamaji. Tunaomba Baba wawe na attention kwa ajili ya kazi yako. Asante kwa sababu neema yako itaendelea kutushika na kutuongoza, hutatupungukia wala kutuacha, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Amina, barikiwa sana mtazamaji.
Amen.
Tuna somo jipya leo. Somo linasema usiwe kwazo, usiwe kwazo.
Kwazo.
Karibu. Mungu anataka kufinyanga wapi? Sababu sisi ni wanadamu, tuna udhaifu. Sasa udhaifu huo ni wapi, katika eneo gani hapo shetani pia amepata kibali pale pale? Kwa karibu.
Kabla hatujaenda Irene, kwazo ni nini au makwazo ni nini?
Kwazo ni yani ni kumkwaza mtu au umekwaza watu ama nimekwazwa.
Ndio, kwazo ni nini? Kwazo ni nini?
Kwazo ni kosa.
Sasa ni kosa. Okay.
Sijui lakini najibu kile ambacho nakielewa mimi, ila kwazo
Ni kosa eh?
ni kosa,
Sio kosa.
sio kosa.
Ya, linaweza likawa kosa lakini si kosa kivile. Yani kwazo ni kuraruliwa fulani hivi. Yani unajua kwazo aliji kama
Kuumizwa. Labda tukiweka vitakaa, kwazo ni kuumizwa.
ya, kuna namna na si kuumizwa kivile. Yani kuna namna mtu anaweza akakurarua, yani ukisema kuparuzwa naweza nikakuelewa.
Umeparuzwa. Mtazamaji wewe pia unajibu lako, unaweza kutuambia kwazo ni kitu gani?
Anajua la kwazo,
Karibu.
Asante Irene, naomba uniungie andiko la ufunguzi.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 24.
Maandiko yanasemaje?
Iwe ni watendaji wa neno, tusiwe wasikiaji tu.
Na okay. Leo Mtume Paulo kwa Wakorinto anaongea na sisi kwamba tusiwe kwazo.
Ndiyo. Kwazo. Sawa.
Yakobo anatuambia tuwe watendaji wa neno.
Wa neno.
Ninatamani mimi na wewe na mtazamaji, Bwana atuumbie neema ya kuelewa makusudi yake na mapenzi yake.
Sawa sawa.
Irene, kwenye maisha ambayo tuko nayo tumekuwa sana makwazo. Tumekuwa sana makwazo. Yaani bila sababu ya msingi umemkwaza mtu, bila sababu ya msingi mtu amekukwaza.
Kwa maneno.
Tunaomba Mungu ya
Makwazo yanatofautiana. Mwingine maneno, vitendo, kauli mbaya.
Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie sana, yani tukidumu kwenye neno, tukilitenda neno kama ambavyo neno letu la chumba cha siri huwa linatuambia kila leo, Irene, hatutafanyika makwazo. Ni Luka inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayasababishaye. Kuna ole pale kwa wewe unayesababisha makwazo. Sasa sijuagi kama tunaijua. Mimi Irene, kwenye maisha yangu huwa najitahidi sana, namwambia Mungu nisaidie, yani nisiumize maisha ya mtu, nisiumize mtu, kwa sababu nina ole nyuma inanifuata. Unaona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Andiko letu linatoka kitabu cha Wakorinto wa pili 6. Nitasoma mstari wa 3.
Sawa sawa.
Nitaenda nitaona Roho Mtakatifu atanistopishia wapi.
Sawa.
Ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Maandiko yanasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, Ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Katika Zaburi au tuishie hapo?
Tuendelee kidogo, tushuke kidogo.
Umalize kwa sababu hujaisha mstari.
Nilitamani tuishie hapo, lakini kama unatamani tunyooke, naomba nishuke tena kidogo. Anasema katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida. Niishie hapo au niendelee? Naomba ni
Ishie hapo. Uendelee.
Ya.
Haya.
Katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina. Kwa hapa vyote hapa tumeambiwa tusiwe vikwazo.
Bwana asifiwe. Yes.
Ukiitwa mtumishi, mtumishi wa Mungu, mara nyingi watu wanaangalia ni wale ambao wanavaa majoho kusimama tu madhabahuni. Hata mwimbaji ni mtumishi wa Mungu, msharika ni mtumishi.
Hata msharika.
Yaani kuna kipengele ambayo Mungu amekupa, kuna huduma Mungu amekupa, yaani kuna mahali ambayo Mungu amekusimamisha wewe, nafasi yako ni hii hapa.
Naomba nijazie hapo, yaani sisi wote ni watumishi wa Mungu.
Sawa. Ni watumishi wa Mungu. Amen.
Endelea mtumishi.
Amina. Sasa ndo unasema utumishi huu kuna namna ambayo Mungu ametugawanisha au ametugaia. Kama hivi tu sisi tulivyo, kama hivi nilivyo na viungo. Lakini ni mwili mmoja, ila viungo vinatofautiana. Kuna kichwa, kuna mkono, kuna mguu, kuna yani, na vyote hivi unaweza kukuta viko tofauti tofauti, lakini wana ushirikiano.
Vina utendaji, vinatenda pamoja.
Kimoja kikipata shida kimekwaza wenzake wote na wenyewe wamedhoofika.
Pata shida,
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba katika huduma ile ambayo Mungu amempa huyu mtumishi tunatofautiana. Kuna yule ambaye simama madhabahuni, yule mtumishi katika eneo la elimu, mtumishi yani katika eneo tofauti tofauti, lakini kuna mahali Mungu anasema ole wake wanasababisha makwazo.
makwazo.
Kwa hiyo sasa, kumbe haitakiwi nisababishe
Usababishe kwazo. Yes, yeah.
nisababishe kwazo, si ndio? Niko sahihi?
Yeah, uko sahihi, uko sahihi.
Ehe. Kwa hiyo nisiwe kwazo. Kwa maana hiyo sasa, si nitaongea sana, bado sisi ni wanadamu, bado tunasababishiana makwazo.
Ndio. Ndio.
Mwingine mtu anapata maumivu. Mimi mara nyingi huwa nawashangaga sana, mtu amepata msiba alafu bado mnamsababishia kwazo, yaani amejeruhiwa, yaani ana maumivu ya kufiwa, alafu nyie watu wa karibu mnazidi kumpa maumivu karibu zaidi, yaani imekuwa kwazo tayari.
Mmekuwa kwazo tayari.
Kwa hiyo yani kwa lugha nyingine anasema kwa hiyo watu wanafurahia mtu akishakufa. Mara nyingi hasa roho ya uonevu inapokuja kwa huyu ambaye kwa wanandoa imetokea Mungu ameamua kumtoa mmoja au kumtoa au Kiswahili kinasemaje, au kumchukua, Kiswahili kirefu. Bahati mbaya sana akaamua kumchukua mwanaume, si kama naeleweka, akabaki mwanamke.
Nakuelewa.
Unajinukaga vikwazo sana pale. Yaani watu ni kama vile tumefurahia sisi tunachotaka, kama vile tulikuwa tunasubiriaga hizo mali zenu, sasa tunazitaka. Hizo vita zinatokeaga wapi? Mtu akisha kufa na anajua kabisa huyu ana mke, ana watoto, ni familia mmoja, Mungu amemchukua.
Ana watoto. Yeah.
Sasa ina maana kwamba nafasi imebaki ya huyu na hawa watoto wake. Sasa badala
Badala wasogee kumtia joto, kumsaidia, kumjenga, ndo mnataka kumrarua, ndo
kumjenga, mnataka kumnyang'anya. Akili yote inawaza gari, akili inawaza nyumba, akili inawaza kiwanda, akili inawaza ardhi, akili inawaza. Ina maana nikikutafuta, ina maana nimefurahia ndugu yako kufariki ili uweze kupata nini? Uweze kupata zile mali. Tayari ni kwazo kwa huyu mama ambaye ameachwa, tayari ni kwazo kwa hawa watoto.
Yeah. Yeah.
Umekuwa kwazo kubwa mno. Unaanza tena kumpa maumivu makali, badala ya kuingia kwenye maumivu ya kufiwa, unampa maumivu mengine.
Yaani unamuongezea tena, unamuongezea maumivu mengine ya msiba yako hapo, unaongeza na ya kifamilia kwamba tunawaza gari, tunawaza pesa benki, tunawaza Mungu atusaidie.
Tunataka utupe taarifa zote zile kwa mali.
Za nini?
Unazitaka za nini hizo taarifa?
Zinawahusu nini? Kwa sababu ni za kwangu na mume wangu, eh?
Zinahusu nini?
Kafa zinabaki na mimi.
Naomba niishie hapo, maana nikienda mbali sana.
No, Irene, hausemi kwa namna ya hausemi kwa namna ya kusema, unasema unajua si
Naomba niishie. Tayari nasema Tayari ni kwazo kwa sababu tayari huyu naye ni mtumishi, si ndio? Yaani ni mtumishi lakini pia ni mtu wa karibu, kwa sababu mtu akuja kusimama kutaka vitu vya namna hiyo ni mtu wa karibu sana, kiasi kwamba ulikuwa unamtegemea, si ndio? Labda ni baba mkwe, mama mkwe, ama ni wifi, ama ni shemeji mkubwa.
Shemeji.
Kwa hiyo kwenye ile jambo ambalo limenipata nategemea sasa jicho langu linaenda kwa shemeji yangu, kuna maana kumbe yeye anakuja kuwa ndo mraruzi mzuri au mtu wa kuniparua moyo tena kwa kutaka
Badala ya kunisaidia. Jana nilikuwa naongea na mama mmoja, aliongea neno zito, sijui kwa nini na wewe umeenda huko leo. Akasema tulikuwa tunatoa utambulisho. Sasa akasikia jina ambalo ni la alikoolewa. Akasema yeye, kumbe huyu ni ndugu yangu.
Ehe.
Ni ndugu yangu katika kuolewa, mimi nimeolewa na kabila lao, ila mume wangu alivyofariki walinifanyia kitu kibaya, hawakunitaka mimi wala watoto.
Ehe. Kwazo hiyo.
Kwazo, hawakunitaka mimi wala watoto. Nikaambia hainaumiza. Akasema lakini kwa vile nimemjua ni ndugu yangu, nitamletea hata watoto wake naye awajue, hata yeye nitamletea awajue. Unajua kibinadamu inaumiza eh? Ndugu yenu kafa, mnamkataa mke pamoja na watoto wenu ambao ni damu yenu. Niacheni mimi ambaye sasa sina undugu na nyinyi, lakini watoto wabaki kuwa na nyinyi.
Ukiangalia kuna sababu, utakuta mtu kuna kiwanja anakitafuta ama kuna nyumba,
Na mali wanasema baba alikuwa well off, mali nini. Kwa hiyo akasema na nyumba nimewaachia na nini nimewaachia. Kwa hiyo iliniumiza. Kwa hiyo hapo uliokuwa unaongea alianza maisha upya, amepambana, watoto walikuwa hawajaanza hata shule, kapambana nao mpaka wameingia shule, wameolewa.
mtu anaanza maisha mapya,
Yani kuna namna
na Mungu anasema usikubali ukawe kwazo, usiwe kwazo.
usiwe kwazo.
Hivi kwa nini
Tunaruhusu tuumize watu.
tunaruhusu makwazo namna hiyo kumuumiza mtu?
Kwa nini tunaumiza watu?
Yaani wewe badala ya kuomba Mungu, Mungu asaidie basi familia hiyo, mama mtie nguvu, afu ndo nakuwa sababu tena kwenda kumrarua, kumvuruga maisha yake, badala hata kusema ngoja nikamsaidie hata angalau sasa nikamshauri aweze kusimama vizuri katika eneo la uchumi.
Wewe ndo umekuwa mzizi wa uharibifu. Shemeji, nimekuja, unapita wapi?
Wewe ndo unaenda kuwa ndo chanzo na mrarua, unamvuruga badala ya kumsaidia. Yaani ni kitu ambacho ni kibaya na sijui kama hata Mungu atasamehe hii dhambi.
Hawezi kusamehe.
Haya, hapo tumeangalia kwazo kwa katika eneo lile, eneo labda tumeangalia kwenye eneo la familia au katika eneo la wanandoa. Kuna ile kwazo katika sisi tunasema watumishi, kuna huyu mwingine ni mwalimu. Wewe umekuwa kwazo kwa wanafunzi wangapi? Umewasababishia nini? Yaani katika utumishi wako uko sahihi kweli kusimama kweli unahakikisha huyu mtoto umemvusha? Kwa sababu kuitwa mwalimu, mimi nachukia kwa sababu kuna vitu unajua katika utumishi wangu kuna vitu ambavyo navisikia, kuna vitu ambavyo vinaniumiza moyo.
Irene.
Lakini pia ukishaitwa mwanafunzi ina maana wewe hujui chochote. Si ndio? Yaani kwenda pale unatamani uelewe.
Yeah.
Na kuelewa kwako lazima ufundishwe.
Ndio.
Sasa kama huyo mwalimu haiko tayari kusimama kwenye nafasi yake kufundisha mwanafunzi aelewe, kuna kitu gani kinatokea pale?
Ameshakuwa kwazo.
Mtoto anajua sawa, hawalingani.
Ameshakuwa kwazo.
Hata wa kwangu mimi niliowalea hawalingani.
Yeah.
Kuna wewe na kiwango hiki, kuna wewe na kiwango cha kuelewa, cha ufahamu.
Yeah. Tofautiana, tunatofautiana.
Sasa wewe, yani wewe kama ni kwamba unachunga kondoo ama unachunga labda kundi lako, so wote akili zinafanana, ama so wote afya zinafanana, ama so wote umri unafanana. Jinsi tunavyotofautiana hivi umri na hivyo kwenye ufahamu pia tunatofautiana. Sasa unasema atajua mwenyewe, atajua mwenyewe na kutokuelewa kwake. So kitu kizuri. Mimi natamani mtu ajitoe kwa nguvu zake zote, kwa sababu ndio nafasi Mungu amekuweka, ndio maana ukapewa huyo mtoto ama huyo mwanafunzi ili aweze kuelewa ama uweze kumvusha katika eneo lile.
Hiyo task ya kufanya.
Sasa kama hayuko tayari, ina maana amefanyika kwazo kwa huyo, amemwangusha,
Na utumishi wake utalaumiwa.
na utumishi wake utalaumiwa.
Utalaumiwa.
Baraka hizo ziko wapi? Yaani Mungu akikutafuta, matunda uliyoyazaa yako wapi?
Huwezi kuzipata. Nisikie. Nisikilize. Umesema baraka. Neno la Mungu Bwana ni pana. Neno la Mungu ni chaini, yani aliachani. Kuna namna liko. Kwenye baraka, Kumbukumbu anatuambia itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya ta.
Maagizo yake yote, ndipo ataachilia.
Ehe. Akasema ndipo nitakapofanya 1 2 3. Baraka ziko za kutosha pale. Leo tunaambiwa tutende neno.
Tusipo
Leo hapa tunaambiwa tusiwe kwazo. Ina maana unapokuwa kwazo hujasikiliza sauti ya Bwana. Hapa tunaambiwa tusiwe kwazo. Ina maana
Lakini pia ukiangalia pale katika Kumbukumbu la Torati anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kufanya maagizo yake yote. Ina maana maagizo ya Mungu wewe huyafanyi. Yaani yale ambayo Mungu anatamani ufanye hufanyi. Sasa amesema ukifanya, yaani ukisikia sauti yangu afu ukafanya yale ambayo nimekuagiza kufanya, ndipo baraka hizi zote zinafanya nini?
Zitakapokuja.
Zimemiminwa baraka zote kuanzia uzao wapi kila mahali. Ina maana wewe usipotii, usipofanya pale kazi ya Mungu, hakuna hizo baraka.
Ndo nilikuwa naenda huko mtumishi. Yeah, ndo nilikuwa naenda huko kwamba sasa utakapokuwa kwazo, ina maana haujaisikia ile sauti ya Bwana Mungu. Ina maana huwezi kufikia zile baraka ambazo Mungu amefanya nini. Mimi Irene nimejaribu kuangalia sana maisha tulionayo. Kuna mahali tumeshindwa kufikia zile baraka kwa sababu ya
mioyo yetu. Yaani ukiitwa wewe ni kwazo, ina maana wewe kwa kifupi una roho mbaya. Kwa sababu unaweza kujikuta kuna vitu vinafanyika duniani hapa mpaka unajiuliza hivi imekuwaje? Eh? Yaani kwa sababu wewe huwezi kuwa kwazo. Unaweza kuwa kuna kwazo bahati mbaya pasipo mwenyewe kujua, kwa sababu sisi ni wadhaifu. Lakini ile kwazo ni makwazo ambayo yanaweza
Irene, kwazo la bahati mbaya pasipo kujua ni kwazo la namna gani hilo?
kwa sababu Yaani mimi ni mwanadamu, inamkini kuna mtu nimemuuzi ama nimemkwaza kutokana na Kiswahili changu au na kuongea kwangu mimi.
Hebu jaribu kunielezea nijue.
Kuna mahali nimeongea labda nafikiri ni vizuri, kumbe mimi nimefanyika vibaya. Ngoja nikutolea mfano.
Hebu nitolee mfano. Yaani hapo nataka nielewe vizuri.
Hilo nilimpokea mama mmoja stendi. Alikuwa anaenda kwa mtoto wake mkoa mwingine kwa sababu ametoka mbali, kwa hiyo lazima apumzike hapa, alafu ndipo apate aanze kuanza safari nyingine. Kwa hiyo mama alikuwa ni mama mtu mzima. Sasa lugha, si nikisema hivyo, yani lugha ya Kiswahili inamsumbua. Sasa wakati namchukua stendi tunatembea, namuendesha, akawa nami anatamani aongee na mimi, lakini Kiswahili kinakuwa kinamshinda. Alichoniambia hivi, akaniita jina langu, akaniambia mama, mama yangu mimi, mama mkwe. Baada ya kusema hivi mama mkwe anakusifia mwanangu, yani ananipa, yani kama vile ananipa hongera kwa kumlea mama mkwe. Yani kuna namna ambayo mama mkwe anaongea kupitia mimi. Yeye alichoniambia, akaniambia mama, baadaye sema mama mkwe anakusifia, akasema mama mkwe anakuchamba. Unaona eh? Sasa yani mtu kama hujamuelewa kwamba huyu hajui Kiswahili, akaona nimemshangaa. Kwa hiyo alipokuja nyumbani, kwa sababu lugha moja na mume wangu, ndio akaanza kumuelezea kama kwamba ameongea na mimi, lakini kuna mahali mimi sijamuelewa. Ataka kumwambia yani sifa kwa Kiswahili inaitwaje? Akamwambia sasa, ndo akagundua amekosea. Ndo baadaye akaja kuanza kurekebisha kile Kiswahili ambacho alikuwa ametamka mara ya kwanza. Lakini mimi nilikuwa tayari nimeshamuelewa. Sasa mtu wa namna hiyo tayari unakuta umesababisha, yani imefanyika kwazo pasipo kujua. Na nilikuwa nataka kutolea mfano namna hiyo.
Nimekuelewa yani ni ya, lakini kwa wewe unayeambiwa nafikiri umegundua huyu mama, hebu tumwache huyu mama.
Pasipo kujua. Ehe.
Tumwache, anaweza katulia muda. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe, nimekuelewa.
Ehe.
Lakini Irene, yote katika yote, watu tumekuwa makwazo tena makubwa sana.
Makwazo
Irene, unaweza ukashangaa mtu anainua jambo ambalo hukulitarajia kwenye maisha yako, hukulitarajia, na ukajiuliza ameanzia wapi na ameyatoa wapi mpaka anayaweka hapa anapoyaweka, mpaka mimi nakuja kupata hizi taarifa.
Sawa. Lakini pia kwazo, kuna vikwazo viko vingi vingi, alafu unakuta sasa vina ni heri pa yani likunyokea hivyo kalifanyia kazi, lakini nategemea pia na hilo la kukupata la moja kwa moja, kama hivi tulikuwa tumetolea mfano kwa mama mjane ambaye amepatwa na msiba, alafu linakuja jambo la namna hilo limeshamnyokea.
Yeah.
Kuna vile vingine kama sisi ni watumishi hapa, kuna makwazo unakuta kuna kitu kinazunguka lakini hakikunyokei au hakuna hakikufikii, lakini tayari kuna mtu ameamua kusimama kukuchafua, lakini pia kukunyoshea Kiswahili hawezi, ila anazunguka tu na anachotaka tu wewe uaibike au uchafuliwe.
Akikufikii. Anazunguka tu.
Anatamani tu watu wapate taarifa mbaya kupitia huyo mtumishi au kupitia mimi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kujikuta, kwa mfano mimi nilikuwa nisimame kwenye maombi ya asubuhi kanisani, lakini kuna mmoja amesimama anasema hataki nisimame mimi kwenye madhabahu, lakini ya moja kwa moja hataki kuja Yani hataki kuniambia mimi moja kwa moja kwamba sitaki usimame kwenye madhabahu, anapita huko kwa yule ambaye ana kibali cha kunipangia mimi kusimama kwenye madhabahu.
Kuhudumu. Oh, okay, yeah. Ni anaongelea huko.
Kwa maana simtaki fulani asimame kwenye madhabahu, hatumtaki. Sababu ni sababu tu, mara nyingi haji kutusikiliza. Yani kwamba akisimama yeye kwenye madhabahu mimi sihudhurii vipindi vyake vyote. Sasa nakuta na mimi na sababu kwa sababu gani ambayo sijaenda. Kwa hiyo sasa unaweza kujikuta kwamba hivi ni sababu hii tu, lakini tayari imefanyika nini? Kwazo. Sio, umeelewa eh?
Nakuelewa.
Ehe, kwa hiyo sasa kuja kusikia taarifa kama yeye umeshafanya huduma fulani hakutaka usimame, lakini ashukuriwe Mungu, Mungu anakupa taarifa. Mimi nipewa taarifa, namuona wanazozana, hataki nisimame. Na nikaja nikauliza, maana ikanifikia hiyo taarifa, nikamuuliza huyu, nikamwambia ni onyesho katika ulimwengu wa roho kwa njia ndoto mnazozana, mimi nisisimame kwenye madhabahu. Akasema nani amekwambia? Akasema kuna mtu. Nikamwambia hakuna, ni Mungu. Sasa basi Mungu amekuonyesha vyema, ni kweli kuko vile. Sasa sasa ni kwazo. Ujiulize sasa, kwa nini mtu hataki nisimame kwenye madhabahu? Alafu kiangalia na huyu ni mtumishi.
Na ndo utumishi wenu unalaumiwa, ndo utumishi unalaumiwa, tusiwe kwazo.
Ndio nasema tusiwe kwazo. Kwa hiyo vikwazo viko sehemu tofauti tofauti. Mimi ninachoona hapa, kila mtu anakuwa ajitafute.
Ndio.
Hivi mimi ni kwazo wapi? Yaani mimi hapa nimebeba roho ya kuharibu. Yaani kwazo naweza kati pia ni roho ya kuharibu.
Of course, yeah.
Yaani kwazo ni roho ya kuharibu ambayo ina kwamba iko ndani ya mtu. Iko wapi hiyo roho ya kuharibu? Kwenye kinywa, maneno mengi. Iko wapi? Mwenendo, matendo, yani ni wapi? Yaani hatua gani pia wanatakiwa zichukue angalau uichukie hiyo roho, kwa sababu saa zingine watu ndo wanaikubali, wanaona ndo maisha yao.
Wameifanya ni lifestyle yani wameiona ni kitu very bombastic kwenye maisha yao.
Yani ndo maisha yao. Ehe. Kwa hiyo mtu namna atakuwa tumfanyaje?
Ni tumuombee, lakini pamoja na kumuombea tuseme naye. Irene, unajua hii tabia ya tumegundua kosa na hatusemi, yaani mtu anaendelea kunyooka tu akijua yuko right. Tuseme naye. Mimi Irene nampenda mtu anayekuja kuniambia ukweli,
Sasa ni wachache sasa.
nampenda sana. Amekuja ananiambia mimi siku moja tusiende huko. Nampenda mtu anayeniambia ukweli, tuishie hapo.
Amina. Pale kwenye kwanza wajue mama umenikwaza au dada umenikwaza au shangazi, kwa sababu sisi hapa mimi kama na majina mengi, naitwa mtoto, naitwa shangazi, naitwa mke, naitwa mama, naitwa bibi, naitwa yaani na majina mengi.
Naitwa bibi.
Kwa hiyo yani kwa yule ambaye unaniita shangazi na unaniita mama, mama umenikwaza hapa, sijapenda moja mbili tatu, nikagundua kumbe huyu kweli nimemkwaza. Ni kweli. Yaani kuna kitu ambacho kitaondoka na kuna kitu kitaondoka kwa sababu sasa tayari huyu mtu anajua amemkwaza mtu, na unapomwambia ndo haiko tayari kusikia hizo habari, ndo anazidi kumrarua zaidi, yani atamtwisha maneno zaidi ya 100 hapo.
Yeah. Na yeah. Shida tuna changamoto gani? Roho ya utii haipo kwenye maisha ya wana wa Mungu.
Haipo.
Hatuna kabisa roho ya utii. Tungekuwa na roho ya utii, Irene, mimi nitakapokuja nikamwambia Irene, nguo unazovaa hapana, kuna namna hazikutengenezei ushuhuda mzuri. Hebu badilika. Ndani mwako pale pale kuna kitu utakisikia. Ukikisikia kinakutengenezea mazingira kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtu, kwa sababu sio rahisi mtu akaja akakwambia sasa roho ya utii hatuna. Kwa hiyo mtu atakapokuambia tu neno moja kwa moja huku kumewaka, tayari umeshakuwa kwazo.
Umenionaje?
Umenionaje?
Kwanza atakwambia unanionea wivu.
We ni nani? Na mwingine sasa na hivi uumbaji wa Mungu ananionea hivi, hana roho, achaneni naye.
Unanionea wivu, hamna lolote. Kwa hiyo ni vitu ameishikilia hiyo roho ya kuharibu, hataki kuiachilia.
Kumbe ni vitu ambavyo
Kwa sababu angekuwa yuko tayari kuiachilia, ukimwambia natii kweli atagundua kumbe hichi kitu ni kwazo.
umeona tena haraka sana yani atashtuka fulani kwamba hiki kitu mpaka mtu amekuja, kuna something wrong. Kwa hiyo Mungu atusaidie Irene, tunawezaje kujiepusha
Kujiepusha na
na hizi roho za makwazo hizi, kukwaza wenzetu? Irene, watu wengi tumekwazana.
Mimi nampenda Roho wa Mungu. Tunarudi huko na nasema katika Warumi 8 kusoma kuanzia mstari wa 5 mpaka 9. Kuna maneno pale ambao yani huwa yamenikaa kichwani. Ukitembea katika, tusomee kidogo
Warumi 8
5 mpaka 9.
Okay, maandiko yanasema, kwa maana Wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Amina. Kwa maana hiyo sasa tunatakiwa tuwe watu wa rohoni. Ukiambiwa jambo kwanza utalisikia kutoka moyoni. Yaani kama jambo sio zuri ama la kusingiziwa, utalisikia moyoni kwa sababu ni lazima ulifanyie kazi. Mungu, mimi nakushukuru, mbona hizi taarifa kuna moja mbili tatu, kuna ukweli ndani yake? Atakwambia moja mbili. Lakini Bwana Yesu, kwa nini huyu mtu amebeba roho ya kunidharau mimi? Kuna kitu gani? Huyu amesikia taarifa moja mbili tatu. Kwa maana hiyo sasa, wewe ukiwa rohoni utapona, na ukiambiwa kitu utajirekebisha. Lakini ikiwa we ni mtu wa duniani au ni mtu wa kusikia roho ya kidunia, mtu wa mwilini, hutapona kwa sababu hauko tayari kuiachilia hiyo roho, wala hauko tayari kupeleka hiyo kesi mbele za Bwana.
Mwilini.
Kwa sababu mimi kesi yoyote itakayokuja naipeleka mbele za Mungu. Mungu, naomba moja mbili tatu, kuna nini ambacho kinaendelea mahali hapa? Au mtu anaweza kukwambia kwamba naomba niombee mgonjwa wangu, wagonjwa wako wengi. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia, naomba nitumie jina lake. Nitamwambia muona Bwana Yesu, huyu mtu labda anaumwa kichwa, anaumwa tumbo, labda mguu, naomba toba kwa ajili ya huyu fulani anaumwa mguu, kuna kitu gani? Mungu anamwambia kwazo kulitokea moja mbili, ndio maana mpaka hapa kuko moja mbili tatu.
Yeah. Yeah.
Ndio maana kuna yani watu huwa wananishangaaga mara nyingi, naweza nikamwambia mtu yuko hospitali, naomba muombee. Mimi naanza kuomba maombi ya kuomba mapenzi ya Mungu yatimie, kwa sababu umuoni mtu kasha ondoka, yani pale mbaki tu ni yani tayari unaona kabisa ni mauti.
Yes.
Kwa hiyo ni kuomba toba, naambia Bwana Yesu fanya kazi yako, au Mungu fanya kazi yako, huwezi kuingilia kati vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kukuta Roho wa Mungu akikupa mwongozo, akikwambia kitu, utasikia kushiba, utasikia kutii kuliko sauti ya mwanadamu.
Yes. Sasa barikiwe, barikiwe.
Amen. Amen.
Shida sasa, maandiko yanatuambia utii ni bora kuliko sadaka, lakini spirit ya kutii kwetu imekuwa ngumu. Tufanyeje ili hiki kitu kiumbike?
Ndo narudia tena kwamba ni mapenzi ya mtu mwenyewe binafsi.
Tufanyeje?
Ukiwa umeishi maisha ya kiroho, tumeambiwa hapo, ukiishi maisha ya kiroho utapata tabu. Sio kwamba tukutana na makwazo, makwazo yapo mengi, lakini utayafanyia kazi kiroho na atasababisha kupona.
Yapo. Yeah.
Ukipona rohoni na mwilini umepona. Lakini pia so mimi labda naitwa mtumishi, labda mimi ni malaika, mimi ni mwanadamu.
Yeah.
Kuna mahali na mimi nasababishia watu makwazo, labda katika kuongea kwangu, yani hivyo.
Watu makwazo.
Lakini nikishatambua kwamba hapa nimefanya kwazo, nitarudi nitamwambia Mungu, naomba unisamehe. Na naweza nikarudi nikamwambia yule pale, kuna mahali nimekukwaza, naomba unisamehe. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kuniachilia, bado endelea kunibeba, lakini mimi moyoni nimesafishika kwa sababu nimeingia rohoni, sio mwilini.
Amina.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen. Nani kipindi chetu kiishia hapo, tutafuta kinaendelea au kinaisha?
Sio kwazo, yaani tusiwe kwazo.
Tusiwe kwazo. Ni kuna sehemu ya pili au tumemaliza, tusiwe kwazo.
Nakwambia tumemaliza, tusiwe kwazo, tusiwe kwazo. Mimi Irene nisiwe kwazo, usiwe kwazo, na mtazamaji asiwe kwazo.
Mtazamaji, Leo ujumbe wa Mungu anasema tusiwe kwazo katika eneo lolote lile, yani usiwe kwazo kwenye familia, usiwe kwazo katika sehemu ambayo Mungu amekupa, ofisini kwako, uko kwenye eneo gani, uwe ni bosi, uwe ni nani, usiwe kwazo.
Labda kwa ujumla mwambie hivi, popote atakapokuwa asiwe kwazo.
Hospitali asiwe kwazo. Lakini pia yani si kwa nini mara nyingi hasa watumishi wa afya kwenye sekta ya unesi katika eneo la leba, jamani, katika eneo la leba msiwe kwazo. Msiwe kwazo. Mimi katika safari yangu ya kupata watoto, jamani, wamekuwa kazi.
Bado unazaa, umeacha, nakuuliza, bado unazaa, umeacha kuzaa?
Nimemaliza, namshukuru Mungu.
Umemaliza.
Namshukuru Mungu.
Sasa usiwaharibie wanaoendelea.
Mimi nasema na watumishi wasiwe kwazo, watakuwa watie moyo. Kwa mfano hao mtu anaamba anaenda, yani ndo uzazi wake wa kwanza, haelewi, watakuwa mtie moyo.
Sio kumfokea na kumpiga. Yaani mimi kuna mahali nilishuhudia hivyo, mimi niliumizwa na moyo. Yaani mpaka leo haijawahi kuniachilia. Nilikuwa najifungua mtoto wangu wa kwanza. Sasa nikajiuliza, hivi vifimbo vifimbo hivi tulishazoea.
Na mimi vitanifuata.
Vifimbo vifimbo nilivyogopa vile vifimbo kweli, kwa sababu nikaa nasubiri labda kuna uchungu unakuja mkali kuliko
Na lazima nivipate. Irene, leo umenichekesha cheko yako toka
labda kuna uchungu unakuja mkali kiasi kwamba nitasumbua hapa, nitakula zile fimbo, kwa sababu nikasema hapana,
Ukawa unazisubiria kwa namna fulani kwamba
nasubiri ule uchungu, nasubiri ule uchungu ambao unatakiwa uje, ambaye yani kama kwa sababu kuna wengine wanakuta waga nakutia moyo mmoja yuko kitandani ametandikwa drip, kwa hiyo alichokifanya akafanya nye, afu akadondoka chini, afu unaona kile kirungu si kifimbo kile kama kinang'aa kizuri kama msukumio wa chapati, unasumbua watu kaka. Nikasema oho, sasa kumbe kuna kupigwa tena humu mtaani.
Leo umenikumbusha mbali. Nilishuhudia scenario moja. Huyo dada alicheza segele zote mpaka akapiga samasoti, akapiga saraka. Sasa nikaa nasema na mimi muda wangu utafika nifanye kama sasa nikashangaa mpaka nafikia hatua hiyo, sikupiga hiyo samasoti, nikajiuliza tatizo.
Wanatisha. Kwa hiyo jamani, kuwajenga watu kisaikolojia, kuwasaidia, sio kuwakemea na kuwachapa.
Irene, Irene, leo umeenda wapi huko?
Hapana, labda ilikuwa ni enzi hizo, ila kwa sasa hivi najua hizo hamna. Na nawaombea sana usiwe kwazo.
Leo umeenda wapi leo?
Haijawahi kuniachia hii kumbukumbu, hiyo haijawahi kutoka hiyo. Acha kabisa.
Wakachapwa cha, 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 cha. Na wanachapa maeneo gani?
Wanachapa miguuni, mkononi, atulie.
Maeneo gani? Ili afanyeje? Mungu atusaidie.
Lala na ubavu anahangaika, lala na ubavu huko chini, lala na ubavu huko.
Kwa hiyo wasio alafu si tamanio lake na yeye ni maumivu na mateso. Mungu atusaidie Irene.
Amina.
Da.
Maombi ya leo tuombe maombi hasa, tuombe rehema kwa kokote ambao umefanyika kwazo. Sisi ni wanadamu, si malaika. Kuna mahali tumefanya makwazo au tumesababisha, tumejikuta tumekwaza watu ama nimesema, yani Kiswahili kigumu hapo.
Tumekwaza watu ndio.
Tumekwaza watu.
Tumekwaza watu.
Tumefanyika kwazo. Watu wameumizwa mioyo, wamepata magonjwa kwa sababu tu kuna mahali kwazo lilipita kwa ajili ya mtu mpaka amesababisha mauti.
Kupitia sisi. Kama ulivyosema, kila mtu ajipekue. Kila mtu ajipekue, ajitafute, aangalie wapi amemkwaza mtu. Na akishajua arudi tu kumwambia Mungu kwamba sikumtenda fulani jambo zuri, nisamehe. Na Mungu atasamehe, maisha yataendelea.
Kabisa. Amina. Twende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, Bwana Yesu, leo umetufundisha, umetukumbusha, umetuambia tusiwe kwazo. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya somo la leo, e Bwana. Nasi tumekuja mbele zako, sisi ni wanadamu e Mungu, tunajua tu wa dhambi mbele zako e Bwana. Kuna mahali tumekukosea pasipata si wenye kujua. Tunaomba toba, tunaomba rehema, utusamehe, ututakase, utuoshe kwa damu yako takatifu. Naomba rehema kwa ajili ya mtazamaji, naomba rehema Yesu Kristo katika safari ya maisha yake. Kuna namna ambayo yamkini kuna mahali alimkwaza mtu ama alimkosea mtu kwa kujua, kwa kutokujua. E Yesu, tunaomba toba, tunaomba rehema, utusamehe Bwana, kwa sababu sisi ni wanadamu, tumekukosea. Utusamehe Yesu. Tunaomba toba hata kwa ajili ya wale wote ambaye Mungu ametukwaza, kwa ajili ya wale wote ambao tumewakwaza, tunaomba rehema kwa ajili yao e Bwana. Tunaomba rehema katika kazi ambazo tunazifanya, kuna mahali tumeumiza watu. Ninaomba toba kwa ajili ya wanafamilia wote. Ninaomba rehema e Bwana Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Utusamehe Yesu, kwa sababu sisi ni wadhambi. Tunaomba toba, tunatubu, tunaomba rehema e Bwana katika nafasi mbalimbali ambayo umetuweka, katika nafasi ya kukutumikia wewe. Tunatubu Yesu katika nafasi ya kuitwa mama, nafasi ya kuitwa baba, nafasi ya kuitwa mtoto, tunatubu. Nafasi ya kuitwa mwalimu, tunatubu. Nafasi ya kuitwa mtumishi, tunatubu e Bwana. Tunaomba rehema Yesu Kristo wa Nazareti hai, utusamehe. Tuko tayari Mungu, tufinyange kwa upya, tufinyange e Yesu Kristo, tusiwe vikwazo tena kwa watu wengine, tusifanye makwazo, tusifanye dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunatubu Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba toba kwa kila mmoja mmoja Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kuna wengine wamekwazwa, wameumizwa mpaka wamefikia mahali wamepata magonjwa kwa ajili ya kuumizwa na mwanadamu. Yesu, natubu, naomba rehema kwa ajili ya hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu Kristo asema na kila mmoja mmoja ukamfinyange kwa upya, ukamwambia e Bwana, Hiyo roho iliyoibeba kikwazo ndani yake, hiyo roho iliyoibeba ya kuharibu ndani yake, akaiachilie. Bwana Yesu peke yake hawezi, peke yake hawezi kuiachilia hiyo roho ya kuharibu. Yesu Kristo wa Nazareti hai, tuko mbele zako, tunaomba msaada kutoka kwako, utufinyange tena e Bwana. Tunajifunika kwa damu yako takatifu, tunaomba ulinzi kutoka kwako wewe Yesu, tunaomba tusemeshe e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai tunaomba tukiamini, amen.
Amina, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana kwa kweli, kwa maombi hayo spiriti za makwazo zitatuondoka.
Amina. Mungu atusaidie.
Ubarikiwe sana.
Amen. Yesu akubariki sana mtazamaji. Somo zuri hili, usiwe mchoyo. Kumbuke jirani, rafiki, kuna mahali ambao Mungu ataenda kumsemesha kupitia hichi kipindi.
Mwambie.
Kuna mahali anasababisha maumivu kwa watu. Kwa hiyo akisikia, kuna mahali umefanya huduma kubwa sana na Mungu.
Hebu ngoja nikupe kisa kimoja kabla hatujaondoka.
Ndiyo.
Baba mmoja alimsafirisha mke wake, akamwambia uende nyumbani kusalimia. Kweli mama akatia akaenda nyumbani kusalimia. Baba akabaki. Baadaye mwanamke akaona mbona arudi, mbona apigiwi simu ya kurudi.
Mbona urudi nyumbani? Yaani kama amepewa likizo kwa pumzika, lakini sijajua likizo ya muda gani.
Ya ina maana. Basi baadaye mwanamke ikabidi arudi, akarudi, akaona sasa kule kijijini kashakaa vya kutosha, kama kulima kalima, kama kufanya kafanya, karudi.
Arudi.
Ile amerudi, kafika nyumbani, ratiba za nyumbani zikaendelea, kaandaa chakula nini nini nini, baba akawa alichelewa kurudi. Akaja binti, ni binti mdogo, yani ukimwangalia ni binti mdogo tu. Akafika akamwambia, naomba umtunze huyo mtu kama ambavyo nilikuwa namtunza mimi.
Anamwambia mama sasa.
Anamwambia mama.
Aha, kwa hiyo ndio maana alimtoa aache nafasi.
Mama akajiuliza, hiki ninachoambiwa ninasikia sawa au ninafanyaje? Akasema, akatulia.
Ni binti wa kazi au?
No, yani kama vitoto vya mitaani, si unajua akaja mama kashafika, yule binti akaja jioni, kajua kwamba mama kaja, karudi mjengoni, watu wanajiamini.
Ni akamkuta kwenye nyumba yake. Watu wanajiamini.
Sasa nataka natafuta huyu mama, hilo kwazo lilimuumiza kiasi gani?
Unaweza ukafa.
Eti eh?
Kwanza hakuna kitu kibaya kama, si nisemeje, kwa kifupi sisi wanawake, yani ukichukia kuna kitu huwa kinatoka, si kama yani kama ni upendo au kama ni zile hisia huwa zinakata pi, yani kuna kitu kinapungua kiasi kwamba mpaka uje kirudishe ni ngumu sana.
Na huwa kinarudi, huwa kinarudi.
Kwa hiyo sidhani kama kinarudi, na kama kirudi basi huyu ambaye amefanyika kwazo labda akusaidie kukurudisha, lakini kama yuko tayari wewe peke yako huwezi kufanikiwa.
Okay. Hebu upaweke vizuri hapo nipaelewe.
Yaani mimi hapa,
Sasa twende mimi na wewe.
mimi na wewe umenikwaza, si ndio?
Ehe. Ndio.
Lakini na umegundua kwamba umeniumiza, na kuna vitu vikubwa sana ambavyo ni vimetoka moyoni mwangu, yaani kama ni upendo umetoka, kama labda kama sasa ni mtu labda na mpenzi wake au na mume wake, kuna zile hisia zile za mapenzi ya ndani zinaondokaga.
Ndio. Ya, zimetoka.
Zikishaondoka kuja kurudi ni ngumu. Sasa labda umegundua sasa umenikwaza wewe hapo, labda unisaidie ili ziweze kurudi. Kama haujawa tayari haziwezi kurudi.
Ni hapo mimi nifanyeje?
Ufanyeje?
Yaani ili ziweze kurudi nifanyeje?
Utajua mwenyewe utafanyaje, kwa sababu tayari
Irene, tunataka tumpe mtu darasa. Hivi vitu vimeumiza watu wengi.
kipindi kinaanza upya tena hapa.
No, tunamalizia, lakini tunataka tumpe mtu darasa. Ina maana
Na unatakiwa uwe mkweli. Umenikwaza na unajua kabisa umenikwaza, umeniumiza. Hapa kweli nimekuumiza, naomba unisamehe na haitajirudia.
Okay.
Turudi
Kama yule dada kweli nilizaa naye, yule dada kweli nilikuwa na mahusiano naye, lakini nimesha yamaliza.
maliza.
Nimekuelewa.
Ehe. Lakini ukisema wala hapana, sikuwa hivyo hii, na unajua hivyo, ina maana kwamba unaniambia, yani kwa ile hapana ni zile picha zako zote ambazo naziona kwako wewe, ina maana kwamba bado unanipa taarifa kwamba wewe uko tayari kuendelea naye, hauko tayari umeelewa?
Nakushukuru. Hakuna hicho kitu wakati wewe unajua A, B, C.
Unaendelea, kwa nini unamficha? Ina maana wewe hauko tayari kumwacha. Sasa na maana mimi moja kwa moja kuna vitu vitaendelea kuingia ndani kwangu vya kunifanya nione ile nyumba mbaya, nikuone wewe mbaya, kila kitu kwenye maisha yangu hakitakuwa kizuri tena.
Okay. Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna namna ambayo labda mimi nijitengenezee yani niwe na maisha yangu Yaani nitoke sehemu hii, labda ni sio kama naeleweka.
Nakuelewa. Yaani kuna kitu kikubwa umetufundisha hapo, kikubwa sana. Unajua kama hujakubali, ndio maana tumeambiwa mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ina maana umekubali kwamba okay, mimi ni Irene nimekukosea. Yaani sijui ilikuwaje mpaka nikalifanya, na ninavyoongea utajua kwamba inatoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo moja kwa moja
Sasa watu wanakosea kwa sababu unakuta mtu, yani kwa mfano labda mke na mume, yani anatumia ukali, anaona ndo kama ndo ngao ya kujitetea zaidi ya kukufanya. So, yani so suluhisho.
Ya, suluhisho ni kushuka na kuwa mkweli.
Yaani kuwa mkweli.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Amina.
Nakushukuru.
Mungu akubariki sana mtazamaji.
Amina.
Kipindi hiki ukisikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu kizuri utapata. Usiishie njiani.
Asiishie njiani, asituache.
Malizia kumwaga.
Jamani, tunampenda. Asisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na Bwana akimtia nguvu asapoti kazi ya Mungu.
Amen.
Amina.
Barikiwa sana, tunakupenda.